Shalom, shalom mpendwa katika Bwana, mahali popote ulipo ulimwenguni, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, na huyu ni mjakazi wa Bwana. Kama kawaida, huwa ninajaribu kujibu watu ambao wana maswali mengi kuhusu vinywaji, vinywaji vipi viko sahihi. Cha kwanza tujue kwamba chakula hakiwezi kusababisha wewe ukose mbingu au uende jehanamu. Hapana, bali ni matendo yako na tabia zako chafu na dhambi zako zitakupeleka motoni. Lakini nakuja kukuonesha vyakula hivi kwa sababu ni vimoja vyao vina sukari ambayo imepitilizia, na maandiko matakatifu katika kitabu tunaposoma maandiko matakatifu Mwanzo hadi Ufunuo, neno kiasi liliongelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi, tuwe na kiasi. Tunavyoona ma drinks hizi vinywaji vingi, sukari imekuwa ni kali na ambayo imesababisha wengine hata kupata maradhi magonjwa ya kisukari. Hivyo inabidi tuwe makini sana na kukula vyakula ambavyo vinapitilizia. Yes, unapoona hizo makende ambazo watoto wengi wanatumia vina sukari kali sana, ambao unakuta watoto wengi wa meno yameharibika, meno yameoza kwa sababu ya kutumia vitu vya sukari kali, sukari nyingi sana, na ni hatari kwa afya zetu, hata watu wazima. Tuwe makini kwa kukula hata hivi vyakula hapo vyombo vya watoto wengi wanavipenda sana machips. Watoto wengi wanapenda chips lakini zina chumvi, zina vitu vingi ambavyo havifai kabisa kwenye afya zetu. Madonut. Hata watu wazima wanapenda sana donut. Unakuta Mkristo ambao kama mwombaji ambao una Roho Mtakatifu unakula vitu vya sukari kali hivi, sio vizuri, havifai kwenye afya yako. Ndio maana watu ambao wana Roho Mtakatifu wakinapokula kuki, unakuta Roho wa Bwana unakataza, kwa sababu sio kwamba eti vitawapeleka motoni. Hapana, hapana. Kama hiyo masirio, wazazi tu makini, ukiona hata chapa ambazo zimewekewa kwenye maboksi za cereal ni chapa mbaya sana, mapicha machafu sana, kwa sababu ni vitu ambavyo vimetolewa kwenye miungu, kwenye sanamu. Ukiona mahadoge nayo hizo manyama ambazo zimekaa kama vyakula vya makopo, lazima uwe makini. Ona hizo box, ona vitu ambavyo vimechorewa huko mwenyewe tu. Kama una akili za kimungu utajua hapana, hichi sio kitu sahihi. Hizo nyama zimepondwa pondwa, hujui ni vitu gani vimewekwa humo. Vyakula vya makopo hujui ni miaka mingapi viko ndani ya hivyo vikopo, vingi vinaleta magonjwa kama ya kansa. Wengi wanapenda hizo nuro, lakini nuro zimeua watoto wengi sana kwa sababu zinakwama ndani ya koromeo. Lazima tuwe makini na nuro, sio chakula sahihi, ni kitu ambacho kimepikwa, kimekaushwa, kina muda mrefu. Funguka akili mwanamke mwenzangu, kumpa mtoto vyakula vichafu sio vizuri, kuwapa hizo nuro. Ni vyakula ambavyo vimekaa muda mrefu sana, haviko safi, haviko bora kwenye afya yako. Pikia watoto wako, kula vyakula vya nacho. Hapa vyakula ambavyo vimekaushiwa, vina muda mwingi, vimeisha, havina tena vitamin. Haleluya, Bwana atusaidie sana na kuepukana na vyakula ambavyo havifai. Ni vingi sana sana vinywaji vya kila aina ambavyo vingine sikupata nafasi ya kuviweka, lakini nimekuonyesha tu example hii kidogo ili upate kufunguka akili na maarifa. Amen. Hata ukisoma Wakorintho wa kwanza na Wakorintho wa kwanza 8 sura ya 8 na mstari wake wa 4 na unashuka wa 10 inaongelea kuhusu vyakula ambavyo vimetolewa sanamu. Kama Mkristo haupaswi kula vyakula ambavyo vimetolewa kwa sanamu, na sasa hivi ni vigumu kuvitambua, lakini Roho Mtakatifu anafunuaga. Yes, cha maana ni kuangalia chakula bora. Tumia chakula cha asili ambacho kimepandwa, ambacho unaweza ukapika ukakula, pana hivi ambavyo tu unafika tu unaweka maziwa unakunywa, ni kufika tu na kukula, sio vizuri. Tujifunze kupika, tusiwe wavivu na wadhaifu na kulisha familia zetu vyakula ambavyo havifai, ambavyo havistahili. Yes, unapokuwa mwombaji ukikula vyakula vya sukari kali au chumvi kali unajisikiaga kabisa huko sawa hata kiroho. So Bwana tusaidie. Shalom, shalom.